Abeid Zugo ni bingwa wa taifa wa lightweight na sio mwongeaji sana, ila ni watu ambao tunafanya kazi kama hivi unavyoona, tumepambana bado tumemleta world champion hapa, former world champion. Kwa hiyo ni mtu ambaye kusema kweli sikujaliwa sana kuongea, ila najua anachokifanya.
Labda kwa upande wako maandalizi yakoje, na tunajua unaenda kupigana na bondia ambaye alishawahi kuwa bingwa wa dunia kwa uzito huu ambao wewe unaenda kupigana, maandalizi yako kwa ujumla yako vipi?
Maandalizi yangu kusema kweli tumejiandaa vizuri na vizuri sana kuliko watu wanavyofikiria, kwa sababu watu wamekalili kwamba unajua mimi ni mtu mmoja ambaye naamini sana kwenye kushirikiana na watu, kushirikiana na watu. Kwa mtu mmoja naomba sana ushauri kwa watu, naomba ushauri kwa matrainer. Kwa kuna matrainer hapa nyumbani zaidi ya watano ambao wananisaidia, na kuna matrainer ambao wametokea nje wakiwemo South Africa na Marekani, nao zaidi ya watano, na wapo hapa Tanzania zaidi ya wiki mbili. Ya tuliweka tu kimya, tutaka kutangaza, si unajua. Kwa hiyo wamenisimamia, wamenipa skills, wamenipa technique, wamenipa vitu vingi sana. Kwa hiyo yani naenda kufanya kitu ambacho yani sikuwahi kukifanya katika maisha yangu.
Sawa, kuwa na matrainer wanaotoka nchi ya Afrika Kusini na unaenda kukutana na bondia kutoka nchini Afrika Kusini, hiyo imekusaidia kwa kiwango gani wewe kumfahamu mpinzani wako?
Kwa sababu kwanza tumeleta miongoni mwa mabondia, miongoni mwa makocha tulioleta kutoka Afrika Kusini, kwa sababu unajua kila nchi ina mfumo wake. Ukienda ile American style ngumi zao zinajulikana mfumo wao, Cuba inajulikana mfumo wao, Tanzania mfumo wetu unajulikana, umeona. Kwa hiyo sasa unakuta na mimi nimeona kwa sababu nacheza na South Africa, acha kwanza nitafuta hata South Africa wawili kutoka tekniki zao, alafu pia nitafute na Wamarekani ambao wataongeza vitu ambavyo vya kumzidi yule jamaa, umeona, ili niweze kufanya kitu bora zaidi.
Sawa, tumeona bondia unaenda kupigana naye ni mtu ambaye hajaficha mapambano yake yote, ukiingia mtandaoni unayapata, na anasema kwamba yeye haoni sababu ya kuficha mapambano yake. Labda wewe kwa upande wako ni kwa namna gani imekusaidia kuweza kumfahamu mpinzani wako huyu ambaye unaenda kupigana naye?
Mimi mechi yake nilizoziangalia ni kama tatu tu. Tumwangalia alicheza na Nonito, na kwa bahati mbaya sio kama alipigwa labda KO vipi, Nonito alipata head crash kwenye raundi ya kwanza.
Yes.
Kwa majaji kutokana na damu kiasi na vuja vuja wakaamua kuua pambano raundi ya tano na akapoteza ubingwa wake WBA. Umeona? Kwa hiyo nimeangalia mechi yake ile, nimeangalia mechi yake pia ya mwisho aloshinda ubingwa wa WBA lakini ya Africa Intercontinental, ukiachana na ule wenyewe wa dunia ambao sasa hivi anamiliki Gervonta Davis. Sasa nimwangalia kwa hivyo, umeona. Pia nikasoma tactics zao South Africa, kwa sababu tumeishi South Africa, kwa tunajua mfumo wao, umeona. Na hata Bongo ukiangalia competition yetu kubwa tunapata kwa South Africa. Umeona? Ukiangalia competition zote hapa mpaka kaja Sabelo ni South Africa, kaja Bongani ni South Africa. Kwa Afrika ni watu ambao wamedevelop. Sasa ukitaka kwenda Ulaya kwanza ili ujihakikishie kwamba kweli champion, kwanza wapige wa South Africa. Then tunaweza kujua kweli champion. Kwa na mimi nimetafuta watu ambao wameni upgrade, nimefanya vitu vingi sana ambavyo tofauti na nilivyokuwa mwanzo. Hata mchezo naenda kucheza sasa sio kama mwanzo ulivyonikalia kwamba naenda kushinda, siwezi kushindana sababu naenda kucheza mtu mwenye akili. Kwa hiyo nitulize akili, hela imeenda nyingi, watu nini, watu wanatolea mapambano, promoter anatumia gharama nyingi, kwa sitaki ku disappoint promotion. Kwa hiyo nataka nifanye kitu ambacho promotion na kesho tena itaweza kusaidia vijana wengine.
Ngumi kwa sasa kila mtu anazifahamu. Tukizungumzia ngumi watu wanakuwa wanafahamu kwamba kuna kina Mwakinyo, wapo kina Classic wakubwa, kina Ibrahim Class. Wewe Abeid Zugo, Watanzania watarajie nini kesho kwenye mchezo wako?
Mimi Watanzania kwanza watarajie kwamba ndio mtu wa kwanza katika ardhi ya Tanzania kumpiga na nje ya ardhi ya Tanzania kumpiga bingwa ambaye kashawahi kushika mkanda wa dunia. Ndio Mtanzania wa kwanza. Hata kupanda tulingoni na mtu ambaye kashika mkanda wa dunia ile yenyewe pure. Umeona, ndio Mtanzania wa kwanza. Kwa hiyo mpaka tumefika stage hiyo, maana yake tumejipanga sisi wenyewe vya kutosha. Umeona, kwenda kupigana kufa na kupona. Na yani si semaje, ila watarajia kwamba the best tomorrow.
Wa Afrika Kusini wengi wamekuwa wakisifika kwa staili zao zile za ulingoni, unaona kama wanacheza wakirusha ngumi ni kama wanazunguka ulingo wanakimbia kimbia. Tumeona Bongani alipokuwa anacheza na mapambano yake ya Tanzania. Wewe kwa upande wako, hii staili yao ya Afrika Kusini umejiandaje kuihandle staili yao?
Mimi stadium nitaienda kwa sababu mwenyewe nimekaa na matrainer kutoka USA, Marekani, na nimetoka straight kwenye The Money Team. Na kwa sababu mimi sio mwongeaji sana na watu hawajui, na mpaka picha ambazo zipo ambazo promotions zinajua na watu wanakujaga nyumbani watu wanajua kabisa kwamba mimi mwenyewe nishakaa na watu wa The Money Team. Kwa hiyo mwenyewe na skills kibao ambazo wamenipa ambazo sikuwahi kuzitumia. Umeona, na hizi siku tano hizi wiki mbili nilizokaa nazo wamenipa vitu vingi sana. Kwa hiyo yani ile kukimbia si kufanya nini, I'm going to be smart. Yani naenda tukakuwa smart, attention, akili nyingi basi. Yani sitaki nifanye mistake. Najua nikifanya mistake nadhalilisha, na nikizalilisha promotion maana yake mapromoter ujue wanapata nguvu kutokana na sisi tulivyo.
Sasa kama promotion Kemon ina mabondia kibao na imeniamini mimi kutoa gharama zote kuhakikisha kwamba mimi nafika mbele. Sasa mimi nikipigwa ina maana tayari nitakasha tamaa, hata utashindwa kusaidia hata vijana wengine wanaokuja nyuma. Kwa hiyo ni kesho kwa staili yoyote mimi nipambane kuhakikisha kwamba narudisha jina la Tanzania juu, na unajua wanakwambia ukitaka kuwa bingwa basi pigana na mabingwa. Kwa hiyo nimethubutu na naenda kuthubutu kwa neema ya Mungu pia na champion, na naamini kwa neema ya Mungu na kwa kile ambacho tumejiandaa nacho tunaenda kumpiga vizuri.
Tutarajie KO kesho
Atarajie hiyo mapema sana, mapema sana, kabla za raundi ya 4.
mapema sana kabla ya raundi ya 4.
Kabla ya raundi ya 4 kwa neema ya Mwenyezi Mungu, kutokana na nachoenda kukifanya yani. Umeona?
Bwana, shukran sana na kutakia kila la heri.
Amen, nashukuru sana.
I said, let them come on, let's do it. Yeah. So I'm here to fight.
Yeah. You are among of those fighters that don't hide their fights in YouTube and in social media. Why this?
No, it's the way I am. I have nothing to hide.
You have nothing.
Yeah, if you want to see my style, go to YouTube, you will get me. And then when I'm in front of you, I'm different. Yeah, you see me there, and when I'm in front of you, it's a different story. It's not what you saw.
Don't you think that is the part of the advantage that your opponent might take that as an advantage on you?
Yeah, they can do that, but they don't. Yeah, because I'm different. I'm saying you watch me and then you see that, oh, this guy, no, it's very soft. But when you're in front of me, it's a different story.
Different history.
Yeah.
So what South Africans should be expected from you?
Oh, my South African guys, they know that it's been a while since I'm not fighting. It's been 5 years with a couple of months. So it's my comeback fight now. So I don't know what they expect from me. Yeah, but they know that I'm a warrior. I will win this fight.
Were you aware of Abedi Zugo before the fight?
No, I didn't, but I checked him on YouTube. Guy is a good boxer. He's going to give me a good fight.
He's going to give you a good fight.
Yes.
Have you ever got any advice or any words from South African fighters like Bongani?
For me to give Bongani advice to fight who? Abedi Zulu.
Yeah. Any fighter.
Any boxer. No, Bongani is an experienced boxer as well. So he knows what to do. He knows what to do.
Has he told you anything about Tanzanian fighters?
No, he hasn't, because he's staying far from me.
Far from you.
Yeah, he's in Joburg, Johannesburg, and I'm in Eastern Cape.
Yes.
Naitwa Sada Salum Kasonso, ni professional promoter, boxing promoter na pia ni meneja wa mabondia. Mi namshukuru Mungu, harakati zangu hizi nilizianza za kutafuta mabondia, nilianza na Street Fight Champion kama bango pale linavyosoma. Wakati naanza fight yangu ya kwanza, mimi kama mimi nilipata changamoto fight ile ya kwanza mwezi wa pili, mara kidunda ajaja, mara nani. So kutokana na changamoto ambazo nimezipitia, nikaona kuna umuhimu wa kuwa na mabondia wangu ambao naweza najua hawa ni uhakika, nikipanga kitu kinakuwa. So from there nikatafuta njia sahihi ya mimi kuweza kujitengenezea wigo na kuinua vipaji na kuwasimamia na kuweza kufikisha vijana kwenye malengo. So nikaanzisha kitu kinaitwa Street Fight Champion. Nikaanzisha kitu kinaitwa Street Fight Champion ambao nilifanikiwa kupata mabondia tofauti. Nimepata mabondia wawili kutoka Dodoma, mmoja kutoka Mlandizi, mwingine kutoka Ukonga na mwingine kutoka hapa hapa Dar es Salaam. Na nashukuru Mungu nimeanza nao from the start. Mtu ambaye sikuanza naye mwanzo nadhani ni Abidi Zugu, lakini the rest nimeanza nao hawana mechi, yani ni new kama kabisa, na nashukuru Mungu mpaka sasa hivi alhamdulillah tuko vizuri. Mubadenso juzi kachukua ubingwa wa taifa kwa Adam Mbega, ana nyota 2 sasa hivi. Kwa ni hatua kubwa, na the rest kuna Daima, mtoto mdogo tu kamaliza form 4 na nyota yake moja pale kwa mechi 3, na Nasibu Habibu na Kevin Ngedere. Kwa so far naona I'm good na bado naendelea kupambania ndoto zangu ili siku moja watu waelewe yani ndoto yangu ni ipi na ninajiona kwa ukubwa gani ambao ninao. So I want to work hard ili niweze kuzifanyia kazi vision zangu.
Sawa, pambano kati ya Abedi Zulu pamoja na Siphiwe Peteka kwa upande wako linaweza kuwa ndio pambano kubwa zaidi katika yale ambayo ulishawahi kuyaandaa hapo awali?
Hapana, mimi nimeanza tu na pambano kubwa. Nimeanza na title tatu ambayo ilikuwa ni ABU 2 na BRC moja ambayo ilikuwa ni Adam Mbega na Oscar Richard, wakatoka draw na Selemani Kidunda na Patrick Mukala na Tony Rashid na Sabelo Ngebinyana. So nilianza kwa ukubwa kwa sababu natamani kufanya vitu vikubwa, na hata changamoto ambayo nilipitia ikunikatisha tamaa, nimeendelea na harakati zingine. Kwa upande wa management naona hili ni pambano kubwa. Kwa sababu ni pambano ambalo kishinda bondia wetu litampeleka sehemu nzuri, kwa sababu kwanza anapigana na champion wa ukweli. Unajua tumezoea sisi hapa kuona mtu amechezea ubingwa wa dunia, lakini zile bingwa za dunia ambazo hazijuli, yani ziko nyingi yes, lakini ambazo zinajulikana zenyewe ziko 4. So ambao hata Tanzania sidhani kama kuna Mtanzania kashai kuchezea ubingwa wa dunia wa ukweli, sio kushinda tu, kuuchezea. Wa South Africa kidogo wametuzidi. Nikiangalia hata kwenye rekodi unakuta hapo zaidi ya 10 na kitu ambao wamechezea ubingwa wa ukweli wa dunia. So mmoja wapo ni Viteka. Hata ukiingia box lake ukiangalia hapa chini unaona vikombe vyake, ni bingwa wa ukweli wa dunia. So nimeona ni mchallenge bondia wangu, yes, Abedi, na akifanya vizuri nafasi yake kubwa. Yaani mimi namwahidi kama akifanya vizuri, ndoto yangu ya kuleta ubingwa wa dunia wa ukweli kuchezeka Tanzania, I'm gonna make it for the first time.